Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Maajabu ya kisiwa cha midoli maarufu kama Wanasesere. Kusini mwa jiji la Mexico kuna mfereji uitwao Xochimilco. Huko kuna kisiwa kidogo kilicho na historia ya kutisha sana ambacho hakikukusudiwa kuwa kivutio cha watalii kabisa. Kisiwa hicho kinajulikana kama kisiwa cha Wanasesere, yaani kisiwa kina midoli wapatao 1500. Eneo hilo lina maelfu ya watu, lakini kisiwa hicho kidogo kina nyumba ya mamia ya wanasesere wa kutisha. Viungo vyao vilivyokatwa, vichwa vilivyokatwa na macho matupu yaliyopamba miti. Pia ndani ya kisiwa hicho kuna majengo yaliyofunikwa na nyuzi za wadudu. Inasemekana kwamba mwaka 1950 kuna mtu aliyejulikana kwa jina la Don Julian Santana Barrera ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa kisiwa hicho. Huyu alimpata msichana mdogo amezama katika mazingira ya kushangaza miaka mingi iliyopita kwenye kisiwa hicho, na kusemekana wanasesere wana roho ya msichana huyo. Muda mfupi baadaye, Julian aliona mdoli anaelea karibu na mifereji hiyo na kujisemea pengine mdoli huyo alikuwa wa msichana huyo. Alimchukua na kumtundika kwenye mti kama njia ya kuonyesha heshima ya kuunga mkono roho ya huyo msichana. Hapo ndipo Don Julian alianza kupata hali ambazo hazielezeki. Kwa hiyo aliogopa, akamweka mwanasesere huyo ili kuzuia roho ya msichana isipige kelele. Mahali hapo palipata umaarufu mwaka 1943 baada ya picha za kisiwa hicho kupigwa na mtengeneza filamu maarufu wa Mexico aliyeitwa Emilio Fernandez. Mbali na mamia wanasesere, kisiwa hicho pia kina jumba la kumbukumbu na lina nakala za magazeti kuhusiana na kisiwa hicho na mmiliki wake. Kuna sehemu ya duka na kuna vyumba vitatu ambapo kimoja ni chumba cha kulala na ndipo alipo yule mdoli wa mwanzo kabisa. Baadhi ya wageni huweka sadaka karibu na mdoli huyo, wakiamini kwa kufanya hivyo watapata miujiza na baraka. Lakini wengine huwabadilisha mavazi hiyo midoli na kuwatunza kama njia ya ibada. Maajabu ya kisiwa hicho inaelezwa kuwa wanasesere hao husogeza vichwa na mikono na hata kufungua macho yao. Na kuna baadhi ya wakazi wa karibu wa kisiwa hicho walidai kuwa walisikia wanasesere hao wakinong'onezana. Wengine walidai kuwa wanasesere hao wana uwezo wa kumshawishi mtu kuwatazama. Baada ya kugundua midoli hiyo ina roho ya msichana aliyetumbukia kwenye mfereji wa kisiwa hicho, Juliani aliwakusanya wanasesere waliokuwa chini wote na kuwaning'iniza kwenye miti ili kufurahisha roho yake, maana roho ya msichana huyo ilionekana kumwandama Juliani. Kulingana na wale waliokuwa karibu naye, walisema kuwa ilikuwa kama kwamba Juliani alikuwa akiongozwa na nguvu isiyoonekana ambayo ilimbadilisha kabisa. Baada ya miaka 50 ya kukusanya wanasesere na kuwatundika kwenye kisiwa hicho, katika hali isiyo ya kawaida, Julian Barrera alifariki kutokana na mshtuko wa moyo mnamo mwaka 2001.
Na mwili wake uliripotiwa kupatikana katika eneo lile lile alipompata msichana yule. Watu wengi kwenye kisiwa hicho wanaamini kuwa Julian alijiunga na roho zingine za kisiwa hicho. Baada ya kifo cha Julian mwaka 2001, sehemu hiyo imekuwa kivutio cha watalii ambapo wageni huleta wanasesere zaidi. Tangu kifo cha Julian, kisiwa hicho kimekuwa maarufu sana na hata kimeonyeshwa katika nakala nyingi na hata katika vipindi vya runinga. Kisiwa hichi ni kirefu na chembamba. Watu wanaoenda kukitembelea kwa maana ya kutalii wanatakiwa wawe makini na waangalifu ili kuepuka kuangukia ndani ya mfereji. Kwa leo tuishie hapa mtazamaji. Usisahau kushare na kusubscribe chaneli yetu. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayetikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.